Gari lake.
Kutoka Samburu tuelekee Embakasi ambako mahakama ya Milimani imesitisha shughuli zote za shamba la Embakasi lenye ekari 94 hadi pale mahakama itakaposikiza na kutoa uamuzi wa mmiliki halisi. Hii ni baada ya wamiliki wapatao 230 kutoa malalamishi yao kuhusu shamba hilo lenye mzozo. Walalamishi wanadai kuwa hawakulipwa fidia na shirika la reli wakati wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Kwa sasa wanadai kulipwa kima cha shilingi bilioni 1, huku wakili wao Peter Odhiambo akidokeza kwamba kesi hiyo itasikizwa tarehe 4 mwezi wa 3.
Pesa ilipeanwa 1.2 billion Kenya shillings. Kwa title deed hatuwezi andika kila mtu. Title deed tuliwachagua trustees watatu. Hii shamba kama wananchi hawa hawajalipwa, sisi kwa shamba yetu tunarudi. Kwa shamba yetu tunaingia.
Members hawajapata malipo. Kwa hivyo tulienda kotini kusema kwamba haya malipo yasitishwe, yasipeanwe anymore kuanzia leo, yasipeanwe mpaka watu wote wakuje kotini waeleze court ni kwa nini hawajapeana malipo yenye walipewa na Kenya Railway Corporation na National Land Commission.
Kando na hayo, wakazi wa eneo la Kianjeru Mbeere.